Natumaini mko salama popote pale mlipo. Hapa nikisema ni zile update ambazo tayari zimekusanyika kwenye mtandao wako wa kijamii kama YouTube channel yako. Make sure kama hujabonyeza button nyekundu inaandikwa subscribe, fanya haraka ili kuwa update kabisa na kufuatilia KUBEDRAMA DRAMA ubuki usosera abakobwa bose. Hii ni Panoramani TV, so ya kukosa. Komasava ndani ya Billboard chart ambayo Mheshimiwa Gerson Msigwa ametoa maua ndani ya The Switch, kipindi ambacho kinapatikana kupitia Wasafi FM, baada ya wimbo wa Komasava kuwa ni wimbo wa kwanza kutokea Tanzania kuingia kwenye chart za Billboard. Ikumbuke kwamba ni baada ya nyimbo hiyo kufanyiwa remix, lakini pia ahadi imekuwa ni nyuma ya miaka miwili iliyopita, aidha mwaka mmoja uliopita na nusu. Baada ya Diamond Platnumz kujiuliza ni vipi ama ni nani naweza nikafanya naye collab ikatoa wimbo wangu, lakini pia Jason Derulo ameamuliwa kuwa ni msanii baadhi ya watu ambao wanastahili kufanya performance yao kwenye video clip ama kuweka vocal yao kwenye nyimbo hiyo ya Komasava. Na kikubwa halisi ni kuwa ngoma hiyo imekuwa kubwa kiasi kwamba kila mtu aamini kile ambacho anachokiona. Hapa nikiachana pia hiyo inakuja ni Komasava, kama bado haujasikiliza ni ngoma ambayo tayari imevunja rekodi na watu wengi sana kuweza kuizungumzia. Lakini pia kuna baadhi ya mitandao ya kijamii wanazungumza mambo ambayo hayaendani kabisa na nyimbo hiyo. Moja, wanakuambia kwamba ni baadhi ya vitu vingi sana kuandaliwa hivyo. Na hapa pia anamchukua msanii ni Zombie Night hapa akisema ni Kidimbwi Agosti tarehe 11 2024, pia itakuwepo imeingiliwa ndani kabisa. Hapa akisema ni but Mario will be there to celebrate with the king of the hit, the king of hit S2K Zombie kwenye usiku wa Zombie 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 Night. Hapa akisema itakuwa ni tarehe 11 Agosti ndani ya hapo ambapo tumesema. Na hapa pia ikumbuke kwamba usiku wa zombie ni usiku ambayo baadhi ya zile ambazo tayari zimeshakuwa hadharani wanakuambia kwamba ni usiku ambao S2Kizzy ataachia na kuweza kuweka uhuru na uwazi na usema ambapo kumwanga kupitia studio yake ambayo ataipa jina ambayo bado hajaiweka hadharani peke yake. Wimbo wa msanii Strika Jaiva uitwayo Kautaka unazidi kukimbiza huko Nigeria baada ya kushika namba 1 kwa kuongoza kufuatwa zaidi Most Shazam nchini humo, kufuata zaidi kupitia Shazam nchini humo. Na wiki iliyopita ngoma hii ilishika nafasi ya pili katika mtandao huyo wa kutafutwa na wa kutafuta nyimbo Shazam kwa nchini Nigeria. Hapa ikumbukwe pia Jaiva ni ngoma ambayo tayari imeshachukua nafasi kubwa. Ngoma ambayo inaitwa kwa jina la Kautaka ambaye ameweza kufanya vizuri sana, na hiyo pia imekuja ni ngoma ilichukua nafasi ya kwanza baada ya ngoma 11. Msanii Harmonize hajawakalia kimya walioponda show yake, amewajibu kuwa hata kama show yake ilikuwa nzuri au mbaya, yeye ni Konde na hakuna aliyefanya vizuri kama yeye. Licha ya hiyo imekwenda mbali zaidi na kudai kuwa ratiba ya kufanya maandalizi ilikuwa ndo uwanja alikabidhiwa saa 8 usiku baada ya tamasha la Simba Day kukamilika, na hivyo alipata ugumu sana. Na hapa pia ameweza kuonekana ameshare kupitia Insta story yake baada ya Dayo pamoja na Ibra kutupiana vijembe mtandaoni kuhusiana na mziki ambao wakati Ibra alipokuwa kwenye interview na chombo cha habari cha Online TV amefunguka kuhusiana na msanii huyo Dayo, ambapo alijibu kuwa Dayo nyimbo ambayo iliyombeba ni huu mwaka na hakuna nyimbo nyingine hit aliyotoa, na kiufupi hajui kuimba, na hivyo Dayo amebeba. Na hivyo Dayo baada ya kupata video hiyo alimtumia message huko akimwomba wafanye kolabo ili ionekane hajui kuimba au la, lakini kuwa upande wa Ibra hakuweza kumjibu wala kupokea simu zake, na hivyo imemlazimu Dayo kuchapisha picha ya Ibra na huku akimtabanisha na ujumbe kwamba ndugu zangu, ni muda mrefu sasa napambana kupitia kuipata kolabo, na akapiga nembo ya kicheko na kama DM natuma sana na pia imepiga sana simpati. Akapiga tena kicheko akasema chinga majigambo bila vitendo ni kazi bure.
Ebu naomba mnisaidie, nampataje? Ameandika hiyo Dayo. Lakini pia kwa muda mchache baada ya Ibra kupata ujumbe huyo, aliacha comment ambayo alimjibu kuwa kuandika kuwa njoo kiumeni, nipo leo uje na nyimbo kali, sifanyi madebe. Akasema sifanyi madebe, akaandika kwamba imeandika hivyo Ibra. Lakini pia ni moja ndani ya vitu ambavyo bado mpaka sasa Watanzania wanazidi kujiuliza ni kwa nini wanaendelea kutupiana vijembe mpaka sasa. Hiyo kolabo unahisi kama itakuwa ni kolabo ambayo itakuwa na uzito gani kwenye mitandao ya hao watu wawili? Na hapa pia nikisema kwamba bado siku kadhaa ambao tuweze kuachia nyimbo ambayo inatambulika kwa jina la Nimekubali kupitia ukurasa wake wa Instagram ama ukurasa wa YouTube channel yake Costa 257, ambaye ameweza kushare baadhi ya kipande cha video akiwa akifanya challenge na kuweza kuitambulisha kama introduction kupitia wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Nimekubali. Lakini pia sio mbaya kama unaweza ukaingia hapo kwenye comment ukaangalia link ya blue ili uweze kumsupport kwa kubonyeza button nyekundu hapo na kuweza kusikia nyimbo yake. Pia ametoa nafasi ya kufanya challenge upande wa management yake, bado haijatupatia habari kamili kuhusiana msanii huyo. Niite KUBEDRAMA DRAMA ubukipsira abakobwa bose. Mimi ni ule jamaa ambaye uliambiwa na mama yako utakutana naye maishani mwako. Usitoke.